Naitwa Mariam John. Yaani shida yangu kubwa ilikuwa kilala usiku, kuna ndoto nilikuwa naota sio nzuri. Na ndoto zile nilikuwa naota nikiwa kwetu kwa bibi yangu kijijini. Mara nyingi sana zile ndoto zilikuwa zinanisumbua. Pia na majini mahaba. Majini mahaba ndio nilikuwa nalala pia, yani na watu nao wafahamu mpaka yani wadada nao wafahamu. Kwa hiyo nilikuwa nachukizwa sana na ile hali. Hiyo changamoto nimekaa nayo kwa muda mrefu kama miaka 3. Ikaja kufikia ibada ya Jumapili, sio iliyopita, ile nyingine. Baba alikuwa anatugusa. Akanigusa hapa, mimi nikahangaika sana hapa. Kwa hiyo yani ile ilikuwa ni mwisho yani ya lile jambo lilokuwa linanitesa mimi miaka yote.
Just look at that, and all the demons are surrendering right now.
Dehors. Dehors. Regardez comment cette maman continue toujours à combattre pour sa délivrance.
Mariam.
Umetoka wapi?
Tabata. Kwa sasa hali ni nzuri, mwili wangu ni mwepesi na pia yani hata kazini pia niko vizuri. Nimeongezewa mkataba kwa sababu hali ilikuwa sio nzuri. Lakini Mungu wa mahali hapa ni Mungu mkubwa sana, yani mimi namuheshimu sana. Na pia kuna mtu labda anaweza nikagombana naye, yani anaweza tu nikaongea naye hivi, ilikuwa kabla ya maombezi. Naweza nikaongea na mtu akahisi nimemjibu vibaya sana, ila mimi nikachukulia tu ni hali ya kawaida kwamba mbona mimi nimemjibu huyu vizuri, mbona yeye anachukulia vibaya? Hata mamangu alikuwa akiniambia, Mariam mwanangu, umekuwa yani wewe ni mkali sana. Mpaka sasa hivi anashukuru, anasema kweli mwanangu, Mungu wa WRM ni Mungu wa kweli, hakuna kumwacha, ni kwenda pale mwanzo mwisho. Nashukuru sana kwa hilo.